Nafahamu kwamba wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita, msanii Maua Sama kupitia ukurasa wake wa Instagram lakini pia akaunti yake ya Twitter aliweza kutusanua kuwa hivi karibuni ataachia wimbo wenye zaidi ya dakika 23 kama sijakosea, lakini humo ndani kwenye wimbo kuna verse 14, chorus 5 na vitu kama hizo hapo. Na hivi bana, Maua Sama ameendelea kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake bana, ameweza kutusanua na kusema kwamba hakuna msanii ambaye anamshinda kwa sauti, hakuna msanii ambaye hatatokea kama yeye mwenye sauti nzuri. Na hivi ndivyo Maua Sama ambavyo ameandika kupitia Insta story yake. Ameandika hivi: hakuna aliyewahi kutokea na sauti tamu kuliko ya kwangu, hayupo na hatatokea. I can sing, mashallah, I'm the best of the best. So hivi ndivyo ambavyo Maua Sama ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe kwa upande wako unaonaje tokea tasnia ya muziki ianze hapa Bongoland Tanzania na wasanii wa kike ambao unawafahamu? Je, ni kweli hakuna ambaye mwenye sauti nzuri zaidi ya Maua Sama tokea uanze kusikiliza muziki wa Bongo Flava, ama inakuwaje? Ama ni maujiko tu ambayo yeye mwenyewe anajizolea, kwa sababu tunafahamu kwamba hivi karibuni huenda akaachia ile ngoma yake yenye dakika zaidi ya 23. Lakini pia tunafahamu kwenye posti ambazo zimepita ameweza kutuambia kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumpa pesa, anazipenda sana na pesa zimeumbwa ili azitumie. So Maua Sama ameendelea kuweka attention mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu kwamba Maua Sama ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania na akaunti yake ya Instagram imenona sana mashabiki, imenona pia mafollowers ambao wanamfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hivyo akiamua kufanya jambo lolote anaweza akafanya na likaenda viral. So nadhani hii inaweza ikawa sababu ya yeye kufanya hivi vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, na kwa sababu tunafahamu kwamba ameweza kututangazia kuwa ataachia ngoma yenye zaidi ya dakika 23. Unadhani hivi ambavyo anavifanya, je, ni vina ukweli ndani yake ama ni kiki tu ambazo yeye anafanya kutokana na kuweka attention, kuweza kujua kwamba muda wote watu waweze kupokea kazi kutoka kwake? Tuandikie kwenye comment hapo, nitaenjoy sana kusoma comment yako, kwa sababu tunafahamu Tanzania tumejaliwa vipaji vingi sana vya kike, na hii Maua Sama kusema kwamba yeye ni best kuliko wote na hatakuja kutokea zaidi yake yeye. Kwa upande wako wewe unaona nini? So niandikie kwenye comment hapo bana. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.